Ile ninapigwa na mapolisi wengi, nilikuwa nimejishikilia nisipigwe kichwa. Sasa ile napigwa napigwa napigwa. Sasa ile nikaona ile bunduki inakuja kuniangukia kwa kifua, nikajua hii bunduki ikiniangukia kwa kifua sitapona. Nilishikilia bunduki.
Niko hapa eneo bunge la Kisauni na safari yetu ya hadithi ya Mkenya inaanza hapa.
Angalau unaendelea kwani utakuwa pazuri, angalau useme nakufundisha mtoto ndio pazuri. Kama hakuna chochote, unategemea gani? Ni hivyo wasoma wafanye kazi za nyumbani, walete chakula, wachoke, waolewe, basi hivyo ndio hivyo maisha, ndio hivyo kudidimia hivyo hivyo.
Je, ni maendeleo gani amefaidika nayo mkazi wa Kisauni?
Lakini sasa nadaiwa pesa za maji nyingi, kwani niliambiwa mkae nyumbani msitoke, na maji hakuna wenye maji kuwasumbua. Tukajua basi utalipiwa, lakini mpaka sasa je, nani aliyelipiwa?
Na ni zipi sifa hasi na chanya za uongozi wa Kisauni?
Usiku na mchana risasi zinalia, tunashangaa kwani sisi ni Al-Shabaab? Hicho ndo kitu cha kushangaza. Sisi si Al-Shabaab, sisi ni Wakenya kama vile yeye gavana wetu alivyo Mkenya.
Na vipi kuhusu ajenda kuu nne za serikali ya Kenya? Zimemathiri vipi mkazi wa Kisauni?
The Big Four will create jobs which will enable our people to meet their basic needs. Jobs will transform the lives of our people.
Sababu nanisaidie kwanza mimi hapa nilipokaa nisisumbuliwe, nikae kwa amani kwanza.
President, tafadhali amrisha tu vile uliamrisha kwa Waitiki, na sisi tupate kuwa huru kama Wakenya wengine.
Jina langu ni Hamis Athman na haya ni makala ya hadithi ya Mkenya. Ungana nami katika safari hii.